Warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wakati anaondoka pale kwa Diamond Platnumz, tunaona kuna mmoja timu yake alisema kwamba sio kwamba Tanasha ameachana na Simba. Hii ile ni danganya toto, ni kwamba wamekubaliana tu kila mtu aendelee na maisha yake, lakini kwa namna moja ama nyingine sio kwamba wameachana. Ujumbe ulikuwa kama ufuatavyo. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa timu Tanasha waliweza kuandika ujumbe fulani hivi na kusema kwamba hii family inajua kucheza na Insta. Kweli mnaamini wameachana? Okay, hashtag mlale unono, mtaibika soon. Hashtag nani anataka kubeti, au sio? Ilikuwa ni Machi 2, ilikuwa ni Machi 2 2020, au sio? Machi 2 2020, ambapo leo hii ni Machi 2 2022. Kwa hiyo ni kwamba imepita miaka miwili. Sasa basi, timu Zari kwa namna moja ama nyingine wakacheka, wakaandika Machi 2 2020. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja anasema kwamba if wishes were horses, kama wishes zingekuwa ni farasi. Mwingine akaandika kwamba Madam Archives thanks, kwamba madam ambaye anatunza vitu, tunashukuru. Mwingine akaandika kwamba ukorofi, huu ni ukorofi. Mwingine sema na wewe unaamini wameachana? Bado siamini. Mwingine sema kwamba leo ilikuwa ni 28 bado hawajaachana. Mwingine sema kwamba we kujiamini huku wazee hukumbuka. Mwingine sema alafu wao ndio waliaibika. Mwingine akaandika hapa maoni yao kibao. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba pengine inawezekana hakuna chochote ambacho kimeharibika. Diamond pamoja na Tanasha yawezekana kwamba labda hawajaachana. Na Team Tanasha akasema je, kuna mtu anataka, nani anataka kubeti? Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Tanasha ni kwamba bado alikuwa hajaachana na Simba. Sasa kama unavyojua ni kwamba kila mtu amekuwa na maoni yake mbalimbali, lakini pia kila mtu amekuwa na jinsi vile ambavyo anaona inafaa. Tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz inaonyesha pamoja na Tanasha ni kwamba mambo bado ni yente yente. Kama unavyojua kabisa kwamba wawili wakipendana bwana hakuna ambaye anaweza kuharibu. Sasa tunaona kwa kipindi hiki tunaona sasa hivi Diamond yuko na Zari, yuko na Zuchu, lakini pia tunaona Diamond Platnumz ni kama na Tanasha ni kama mambo hayajakaa vema kabisa. Na kama unavyoona kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha ni kama kila mtu anaendelea na mishe zake. Na kila mtu akiendelea na lifestyle yake na wala hataki kuingilia mahusiano ya mtu mwingine. Lakini wamebarikiwa mtoto mmoja na tunaona mtoto huyu amekuwa recognized kama one of the favorite, mtoto anayependwa zaidi na familia hiyo. Hata Mama Dangote amekuwa akimpromote sana, akimtaja sana Naseeb Junior. Lakini sasa tunaona timu yake Tanasha iko naye since day one, wanasema kwamba nani jamani anaamini kwamba wameachana, au sio? Na tunaona kabisa kwamba walikuwa wanaamini kabisa kwamba hakuna kitu kama hicho. Msije mkasema kwamba pengine labda wameachana. Sasa post hiyo tayari ishafutwa na timu Tanasha na nimejaribu kuifuata, lakini kwa bahati mbaya tunaona kabisa kwamba posti hiyo imeweza au sio, imeweza kufutwa. Kuna posti mbalimbali zimeweza kufutwa, nitaka niangalie maoni yako vipi. Lakini sasa tunaona sasa hivi Zari ni kama inasemekana kwamba amepaniki baada ya kuona Simba yupo na Zuchu. Kitendo kama hicho kinamfanya Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine kutafuta mtu mwingine JK Chopa.
JK Chupa ambaye tunaona yuko karibu na Zari, ni kwamba kwa namna moja ama nyingine yupo katika mapenzi na Zari. Sasa Tanasha tunaambiwa kwamba yeye na Omah Lay mambo yamekuwa ni mazuri. Kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana na penzi jipya town kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay, na wengi wakiwatabiria makubwa sana kutokea hapo baadaye. Na tunaona pia hata wenyewe wamekuwa si watu wa kuposti sana mambo yao katika mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona huwa wanapenda mambo kuwa private. Tunaona hata pia Tanasha sasa hivi hataki kuyaweka mahusiano yake private kwa sababu yaliyomkuta miaka ya nyuma hataki kabisa kuyarudie, kwa sababu naona pengine Omah Lay labda pengine hayuko serious, pengine anaweza kumtupa afu mambo yakawa ni shida hapo baadaye. Lakini tunaona kwa upande wa Team Zari wameonekana kumkalia kooni. Sijajua why wanamkalia kooni, pengine labda wana lao jambo. Wana lao jambo na pia wanafikiria ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuhandle hii situation. Pengine Tanasha na Diamond pengine labda wanataka kurudiana, na kama unavyoona Mama Dangote na pia tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona amemkataa Zuchu. Kwa hiyo kitendo tu cha kumkataa Zuchu hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote ni kama pengine anatamani labda pengine labda Tanasha aweze kurudiana na Simba. Lakini sasa Simba pamoja na Tanasha ni kwamba mambo ni magumu, ni paka na panya, kila mtu amekuwa akiwa makini na mwenzake. Na inasemekana kwamba hata Tanasha alipofika mara ya mwisho kwa Diamond hakulala pale nyumbani, alienda kulala hotelini. Means kwamba kwa kweli ume break up for real, ni for real kabisa ume break up. Kwa hiyo Tanasha anapambana mwenyewe kuhusiana na NJ, lakini pia hategemei chochote kile kutoka kwa Simba. Kwa hiyo Simba yeye mwenyewe na ni kwamba wala naye pia hajali na ameonekana kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kuhusiana na NJ anapambana mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona familia, tunaona hata kwenye hii picha tunaona familia nzima walipiga pamoja. Kwa mfano tunamwona hapa Mama Dangote, Esma na Mama Dangote, Esma pamoja na Diamond, lakini pia Tanasha akiwa kwa pembeni. Hii inaashiria kabisa kwamba walikuwa wamepiga picha ya pamoja. Kwa maana yake ni kwamba ni familia hiyo ya Simba. Kwa hiyo wewe dondosha maoni yako niambie, kweli Diamond ameachana na Tanasha? Je, unaamini kitu kama hicho? Tukutana katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.